Wakasema wazungu wakuja waone tiger. Watu wakasema, hey, huyu Riggy G hajui hakuna tiger Kenya. Lakini yeye ni mtu wa ukweli, alikuja hapa akasema kule mimi natoka tunajua kitu inaitwa ngare. Ngare mnajua? Sasa hii chui, leopard, tiger, cheetah yote ni ngare. Sasa alikuwa anaongea Kizungu lakini anafikiria Kikuyu, si ndio? Sababu Wakikuyu wanasema ngare itagwa ni mudu na muthoniwe, si ndio? Ni mtu wa kusema ukweli. Hata wakati amekuwa nje tukalilia kidogo mambo ya mafuta, tukasema hapana, bei ya mafuta imepanda sana. Sababu hii VAT mliongeza kutoka 8% hadi 16%, imefanya bei ya mafuta imetoka bottom imeenda wapi? Mambo ya sukari imetoka bottom imeenda wapi? Si kweli ama si kweli? Tuseme ukweli tusiseme? Nitoboe nisitoboe? Si Riggy G ni mtu wa kusema ukweli. Wacha tuambiane ukweli bwana. Ama mafuta hapa Nyeri iko chini? Nyinyi mnaumia vile tunaumia huko Western. Sasa Riggy G aliambia Moses Kuria bwana, kuwa mpole bwana. Watu wasilie mafuta na wewe unasema mchimbe visima yenu. Riggy G, hapo lazima nikushukuru sana because you say the truth. Kenyans are suffering and we must see how we can make life better. And we do so by talking to each other. The talks at Bomas, something will come out of it. So let us choose the path of dialogue. Let us give dialogue a chance. Na mwisho nimefurahi sana kumuona vile Riggy G ako smart leo. Ujue alisalimiana na Raila juzi. Na tulikuwa tumeambiwa huyo mzee ni mganga, ati ukimsalimu kwa mkono sijui nini itatendeka. Ati unaweza vaa suruali kwa kichwa. Lakini naona ako sawa tu. Meaning Raila pia ako sawa. So tuache Raila phobia, let us embrace each other and work together as Kenyans. Na mambo yakiwa sawa, mambo ya mafuta ishuke, mambo ya sukari ishuke, sitima ishuke, sisi tutasema kwa serikali hii ya kwamba Ngai wa.